Bila shaka una taarifa kwamba msanii wa nchini Nigeria Ruger yupo hapa nchini Tanzania, ambapo atakuwa na show yake pale Warehouse, zamani Next Door Arena, Jumamosi ya tarehe 1, ambapo atapanda na wasanii wengine wakiwemo Nyashinski kutoka nchini Kenya pamoja na Jay Melody, na ameletwa na East Africa Radio. Kama hapo unavyoona, hii hapa ni page ya East Africa Radio akiwa amemaliza kufanya interview na watangazaji wa kipindi cha Super Breakfast. Sasa kupitia Twitter jana, Ruger alitania kidogo kwa kusema Tanzania, akaweka emoji ya bendera ya Tanzania. I am here and I didn't forget my bags. See you October 1st, akaweka emoji ya love. Unaelewa amemaanisha nini kusema hivi? Anamaanisha kwamba hajasahau mabegi kama ambavyo walisahau Kizz Daniel katika show ambayo ilifanyika hapo hapo Warehouse, ambayo ilisababisha hasara kubwa na ikamfanya abaki na kufanya show nyingine tena. Amemtania kakake huyu Nigeria mwenzake kwamba yeye yupo hapa Tanzania na kwamba hajasahau mabegi yake. So apparently hii ni kitu ambayo imewatoa povu wa Nigeria wengi, wanaona kama vile amemdharau ama anaonesha dharau. Kwa mfano, kuna huyu hapa anasema, the prince taught you all but never taught you about respect and manner. Your song is work for the record, just don't feel funky. Kwa hiyo huyu amemwambia hivyo. Kuna huyu anasema this guy Sabi use this app, pamoja na comments nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanasema kwamba amemock Kizz Daniel kwa hiki ambacho amekiandika. Mwingine ambaye amemuonya Ruger ni Daddy Freeze. Huyu jamaa ni mtu ambaye huwa anaenda live sana Instagram, lakini pia ni mchungaji maarufu huko Nigeria. Ameishare hii hapa, ameweka screenshot hii hapa ya hiki ambacho Ruger alikiandika, halafu hapa chini akawa amemshauri akimwambia, know your seniors, know your elders and show respect. You will go a long way in life. Kwa hiyo anamwambia fahamu waliokutangulia, wafahamu wakubwa zako, waheshimu, utafika mbali katika maisha. Kwa hiyo wengi sana hapa pia wamemsupport. Kwa mfano huyu anasema he will bring it down, pamoja na watu wengine ambao wanasema asante kwa kumkumbusha. You want this Kizz Daniel with your one eye. Kwa unataka kumdiss Kizz Daniel kwa jicho lako moja. Of course sio kwamba wote wamempinga sana Ruger, na pengine ameandika kwa utani tu. Naona kama vile wengi wame catch feeling, lakini nahisi Ruger atakuwa ameandika kwa utani. I don't know, labda wanajua kinachoendelea huko nchini Nigeria, lakini ndio hivyo. Ruger yupo town tarehe 1 Oktoba pale katika Warehouse, atakuwa na show akiungana na Jay Melody pamoja na Nyashinski. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.